Lakini tunataka kutoa maoni kama experts kwenye kila kitu. Ikitokea hapa swala la linahusiana na afya, kila mtu anakuwa daktari nchini. Ikitokea swala sijui linahitaji kuna mafuriko, kila mtu anakuwa mtaalamu wa hali ya hewa na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo waziri yeye alitangaza kamati kwa maoni yake, akijaribu kukava kila engo ambayo alikuwa anafikiri kamati hii inahitaji. Na hapa hata wale waliokuwa wanapingwa kazi yao imeonekana, na Mheshimiwa Waziri jana alisema kama kuna mtu yoyote, Mtanzania yoyote anaona kwamba anastahili kuwemo kwenye hii kamati ambayo kazi yake ya kimsingi ya kwanza ni kukusanya fedha, amwandikie. Mpaka jioni hiyo wakati tunaingia hapa nimemuuliza Mheshimiwa Waziri, umeandikiwa? Hajaandikiwa na mtu yoyote. Kuonyesha kwamba naona maoni mengi alikuwa anahisi watu wanachukua wanapelekwa Ivory Coast kuangalia AFCON au kama hivyo, kumbe ni kazi inayotakiwa kufanywa. Wajumbe wa kamati hii hata posho hawapati. Kwa hivyo kuna umuhimu wa kupima maneno tunayoyasema kulingana na ufahamu wa kile ambacho tunajaribu kukichangia. Na naamini kamati imebadilisha fikra za watu wengi hata waliokuwa wanaipinga baada ya usiku wa leo.
Unatoa rai kwa Watanzania waache kuwa ma-expert kwenye vitu ambavyo havina umuhimu vya kuwa expert,
ambavyo hawana ufahamu nao.
Hawana ufahamu nao.
Wache tukija masuala ya diet, Dr. Janabi aseme anataka kusema kwa sababu ni expert, hatuwezi kumbishia. Likija swala la michezo, kocha wa timu ya taifa naye aseme. Likija swala la hivyo, kila mtu aseme kwenye engo yake, sio kila mtu awe expert kwenye kila kitu. Haifai.
Sasa, wizara ilikaa chini kiujumla pamoja na management nzima kutengeneza usiku huu wa harambee. Asilimia ngapi kwa namna ambavyo umeutazama usiku huu ukiacha malengo? Umenieleza kwamba mlikuwa mna lengo la kufikisha bilioni 10.
Sio kwa usiku mmoja.
Sio kwa usiku mmoja.
Lengo la kamati ni kukusanya shilingi bilioni 10 katika zoezi lake kipindi cha mwaka mzima
Bilioni 10 na kusambaza kwenye timu za taifa zote.
Yes.
Ukitoa hizi bilioni 3, hizi zilizosalia, mna mchakato wa kuzipatia wapi?
Kamati ndio inaendelea na mchakato wa kuendelea kufanya hamasa, kuendelea kukusanya michango. Harambee inaendelea hapa usiku wa leo ilikuwa imeanza tu, na nimshukuru sana kwanza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuanzishia harambee ile kwa mchango wake mkubwa, mchango significant kabisa ambao umeonekana. Lakini nimshukuru Waziri Mkuu baada ya rais kuset ile tone ya kwamba bwana hivi ndio inavyotakiwa kuwa. Nimshukuru sana Waziri Mkuu, amesimama kwa masaa 3, wote mmeona, ni mashahidi, na it doesn't get better.